Idadi ya maeneo kwenye sayari yetu ambayo hutujuza kwa maajabu kila siku haiwezi kupimika. Popote utakapokwenda, iwe Afrika, Asia, Ulaya, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Oceania au Antarctica, uzuri wa kiasili na maumbile ya sehemu hizi kwa kweli unastaajabisha. Tunaweza kusema pengine inapaswa kuwa lengo la kila mtu kutembea na kujionea uzuri huu wa uumbaji asilia wa kile ambacho kinapatikana katika sayari yetu ya dunia, japo hata mara moja kwa mwaka. Kuna baadhi ya maeneo na vivutio vimeundwa na binadamu. Hili linathibitisha kwamba tunaweza pia kuwa wasanifu wa vitu ambavyo vitaleta mshangao kwa wengine na hisia za kustaajabisha na kutufanya tujiulize ikiwa tunachokiona ni kweli au la. Kama ilivyo katika mataifa mengine, utalii ni sekta muhimu sana katika kuongeza pato la taifa na kukuza uchumi. Kwa Tanzania tunajivunia mbuga za wanyama, kwa mfano Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi na kadhalika. Tuna mlima Kilimanjaro, ukiachilia mbali maeneo mengi ya kuvutia. Vivyo hivyo kwa nchi nyingi za Afrika au nyinginezo za magharibi ya mbali, nazo zina vivutio tofauti tofauti vya kuvutia wasafiri na watalii kote duniani. Kabla sijaendelea, nikuulize swali. Ukiachilia mbali vivutio vya asili vilivyopo hapa nchini kwetu Tanzania, milima, misitu, fukwe, mabonde, mbuga na kadhalika. Je, hapa kwetu Tanzania au mahali pengine popote ulipo wewe mwana SNS na unayesikiliza makala hii, kuna vivutio ambavyo ni vya kutengenezwa na binadamu ambavyo vinaacha alama kubwa ya kustaajabisha na ya kuvutia kwa maelfu ya watalii wa ndani na wale wa nje? Tuambie mtazamo wako kwa hili. Pengine maeneo na vivutio hivi vya kutengenezeka tunaweza kuwa tumeviona kwa macho, kwa kusoma au kwa kutazama picha na maonesho, kwa mfano sinema au tamthilia mbalimbali zinazojaribu kuyaonesha maeneo haya. Hakika maeneo haya ya kitalii ya kutengenezwa yameweka alama kubwa ulimwenguni, yanavutia mamilioni ya watalii kote duniani. Tena yametengenezwa na binadamu na kuwaacha midomo wazi wasafiri na watalii. Makala hii itajaribu kutaja na kukujuza baadhi ya maeneo au vivutio vya kuvutia zaidi ambavyo vimetengenezwa na binadamu mwenyewe, yani Man-made attractions. Ukizingatia kwamba sayari yetu imekuwepo kwa mamilioni mengi ya miaka, kwa hiyo ni jambo la kawaida kusema sayari hii ina sehemu nyingi ambazo zinaweza kuelezewa na kukushangaza, na maeneo haya yote unaweza kutembea. Kwa hivyo kama utaweza, jaribu na utumie fursa hiyo na kuyatembelea siku moja. Kivutio namba 10 ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa kikivutia mamilioni ya watu toka kila pande duniani kinapatikana nchini Marekani, huko Florida, karibu na miji ya Orlando na Kissimmee. Kivutio hiki pendwa na kila rika, kuanzia watoto, vijana na watu wazima, kinasanifu ubunifu wa mandhari tata na nini maana kujivinjari kwa kila aina ya starehe katika maeneo na mbuga zisizo asilia zinazovutia kupita maelezo. Eneo hili likijulikana kama Walt Disney World, ikiwa imebeba takriban eneo la mraba la maili 47. Walt Disney World Resort ilifunguliwa rasmi Oktoba 1 mwaka 1971 na ina maeneo manne yenye mandhari tofauti tofauti: Epcot, Magic Kingdom Park, Disney's Animal Kingdom Park na Disney's Hollywood Studios. Maeneo mawili ya maji, Disney Blizzard Beach na Disney Typhoon Lagoon, na zaidi ya hoteli 20 za mapumziko. Mahali hapa pamekuwa ndoto kwa wasafiri na watalii wengi kote duniani. Walt Disney inawakilisha usanifu halisia wa mwanadamu na uhandisi tata wa kutengeneza maeneo ya kuvutia yenye kuwaacha wasafiri na watalii midomo wazi. Eneo hili ni kilele cha starehe, michezo na kuvinjari katika karne hii ya 21, ukiachilia mbali uzuri wake ulioambatana na vivutio vingi na vizuri vya kustaajabisha. Hii ni sehemu ambayo mwenzetu Junior Talent aliwahi kufika na kujionea maajabu katika sehemu hiyo.
9. Colosseum, Rome, Italy. Mahali hapa palijulikana kama sehemu inayonuka harufu ya damu za watu, kwani ndipo palikuwa mahala pekee pa kuchezea michezo ya mapigano ikihusisha watumwa, yani gladiators. Walipigana, kuchinjana na kuuana huku wakishangiliwa na wafalme na wakuu wa seneti na watazamaji wengi ambao kwao kushuhudia michezo hii hatari ya kupigana na kuchinjana mpaka kufa ilikuwa ni moja ya starehe na burudani za kukonga macho na mioyo yao. Waandishi na watunzi wa sinema na tamthilia mbalimbali wamejaribu kutupa japo kionjo kidogo sana, huku wakijaribu kupunguza na kuficha makali ya uhalisia wa sehemu hii maarufu katika historia ya himaya ya Kirumi, yani Roman Empire. Kama wewe ni mpenzi wa kutazama sinema, unaweza kuwa umekutana na sinema maarufu kama Gladiator ya mwaka 2000, tamthilia ya Spartacus ya mwaka 2010 hadi 2013 na Pompeii ya mwaka 2014. Maigizo ya sinema na tamthilia hizi zinajaribu kuelezea kwa undani wake makali ya eneo hili maarufu linalovutia karibu watalii milioni 4 kwa mwaka wakitoka kila kona ya dunia. Kivutio hiki kimoja kinawakilisha utukufu wote ambao ulikuwepo Roma ya kale. Jumba kubwa la michezo la mawe lililofunikwa kwa malumalu lilijengwa kwa sababu sawa na viwanja vya leo kwa michezo na burudani. Colosseum iliweza kubeba zaidi ya watazamaji 50,000. Muundo huu mkubwa ulichukua miaka 8 hadi 9 kujengwa kutoka mwaka 72 hadi 80 CE. Ukiwazia matukio mabaya ya kutisha na kustaajabisha kwenye ukumbi au uwanja wa Colosseum, unaweza kukataa kabisa hata kukanyaga au kuingia katika malango makuu ya ukumbi huu. Lakini kivutio hiki ni maarufu na moja ya vivutio pendwa zaidi kwa watalii duniani. 8. Corcovado Christ the Redeemer, Rio de Janeiro, Brazil. Ikisimama na kutazama jiji la Rio de Janeiro, sanamu kubwa sana ya Yesu Kristo kwenye mlima Corcovado ilikamilishwa mnamo mwaka 1931. Ina urefu wa futi 98 na mikono yake iliyonyooshwa kwa mlalo ina urefu wa futi 92. Sanamu hiyo ndiyo sanamu kubwa zaidi ya mtindo ujulikanao kama Art Deco. Corcovado Kristo Mkombozi ni alama maarufu nchini Brazil. Sanamu kubwa ya Yesu Kristo juu ya jiji mahiri la Brazil la Rio de Janeiro inajipatia nafasi kubwa ya kuwa kivutio cha mamilioni ya watalii wengi toka kila pande za dunia. Kwa mwaka eneo hili hufikiwa na watalii hadi milioni 2. 7. Sydney Opera House, Sydney, Australia. Mahali hapa ni moja ya alama muhimu na maarufu ulimwenguni. Nyumba hii ya opera sio tu kazi bora ya usanifu. Jumba la opera la Sydney limejengwa katika jiji kubwa zaidi la Australia na pia ni maarufu kwa usanifu wake wa paa unaofanana na mbawa. Paa imefunikwa na tiles zaidi ya milioni 1. Jumba la opera lina kumbi kadhaa za maonesho ya sinema na nafasi za maonesho ya maigizo. Zaidi ya watu milioni 1.5 huchukuliwa na eneo la kumbi za ndani kila mwaka. Zaidi ya wageni milioni 8 hutembelea alama hii muhimu. Opera House inakuwa mandhari mojawapo ya maonyesho makubwa zaidi ya upigaji wa fataki, yani fireworks, duniani. Kivutio hiki tayari kimetajwa na kuorodheshwa na UNESCO kama moja ya urithi wa dunia. Unaweza ukashangaa kwa nini jengo hili limo katika orodha hii, mbona ni la kawaida tu. Lakini sivyo hivyo unavyodhani. Jengo hili limeshawekwa kwenye vitabu vya historia na linajisimamia lenyewe kama mojawapo ya kazi bora zaidi za ubunifu wa binadamu, si tu katika karne ya 20 bali katika historia ya mwanadamu. Pongezi kwa mhandisi wa jengo hili John Utzon. 6. The London Eye, London, Uingereza. Jicho la London ni gurudumu kubwa la Ferris lililo kwenye ukingo wa mto Thames huko London, Uingereza. Muundo mzima una urefu wa mita 135, yani futi 443, na gurudumu lina kipenyo cha mita 120 ambazo ni sawa na futi 394. Ni gurudumu refu zaidi la Ferris barani Ulaya na kivutio maarufu zaidi cha watalii nchini Uingereza na duniani kinachotembelewa na zaidi ya watu milioni 3.5 kila mwaka. Ukiwa ndani ya gurudumu hili, utaweza kuona mandhari nzuri ya jiji la London. Muundo wa kuvutia umeundwa na vyumba vya siti 32 vya glasi ambavyo vinaweza kuchukua hadi watu 25 kila moja. London Eye husogea kila mara kwa kasi ndogo, ili kuwaruhusu na kuwapa wageni uwezo wa kuona mandhari ya kipekee ya jiji. 5. Statue of Liberty, New York, Marekani. Sanamu hii inayomaanisha uhuru ina urefu wa mita 92 sawa na futi 305 na imeundwa kwa muundo wa chuma na ngozi ya shaba. Lady Liberty, kama sanamu hiyo inavyofahamika mara nyingi, iliundwa na Frederick Auguste Bartholdi na mifupa mikubwa ya chuma ya mwanamke huyo iliundwa na Alexandre Gustave Eiffel, ambaye pia alibuni mnara wa Eiffel. Sanamu hiyo ilijengwa na kukamilishwa nchini Ufaransa mwaka 1984. Mnara huo wa ukumbusho uligawanywa vipande 350 na kupakiwa kwenye maboksi 214 na kusafirishwa hadi New York, Marekani. Sanamu ya uhuru ilikuwa zawadi ya watu wa Ufaransa kwa watu wa Marekani kwenye maadhimisho ya miaka 100, yani Centennial ya Amerika mnamo mwaka 1886. Mwali wa mwenge umefunikwa na dhahabu na taji ina miale 7 ikiashiria mabara 7. Mnara huo unasimama kwenye kisiwa cha Liberty kwenye mto Hudson unaoelekea New York City. Utapanda ngazi 154 kutoka kwenye msingi hadi kwenye kichwa cha sanamu ambapo unaweza kuona mandhari nzuri ya jiji la New York. Kutokana na janga la corona, watalii wamepungua kutoka milioni 4.5 hadi milioni 2. Sehemu hii ni moja ya vivutio mahiri na vya kushangaza kabisa. 4. The Pyramids of Giza, Cairo, Misri. Piramidi kuu za Giza karibu na Cairo ni moja ya maajabu 7 ya ulimwengu wa kale pamoja na kivutio maarufu ulimwenguni. Piramidi hizi zimejengwa kwa mawe na matofali na husimama karibu na Cairo, ambao ni mji mkuu wa Misri. Piramidi hizi zilijengwa wakati ambapo binadamu alitumia nguvu yake ya kazi na mwili na mikono tu, na hakuna uvumbuzi wa mashine zilizopatikana kwa wakati huo. Pembeni mwa piramidi za Giza kuna Sphinx, mnara maarufu wa mwili wa simba na kichwa cha Farao. Sehemu hii ni mojawapo mahali pazuri pa kutembelea. Piramidi hizi na Sphinx zina umri wa miaka 4500 na ndio muundo wa zamani uliotengenezwa na mwanadamu kuwahi kujengwa. Kivutio hiki kinapokea mamilioni ya watalii kutoka pande za dunia, sio Afrika tu, bali Asia, Ulaya na Amerika. 3. The Great Wall of China. Ukuta huu mkuu ni moja ya maajabu 7 ya ulimwengu. Umetambaa kwa umbali mrefu sana ukizunguka kingo za nchi ya China. Ukuta huu pia unajulikana kama Long Wall, kwani una urefu wa zaidi ya kilomita 21196. Umejengwa kwa mawe, matofali na vigae, udongo na nyenzo za mbao. Ukuta huo ulikamilika mwaka 1644, lakini ilichukua zaidi ya miaka 2000 kujengwa, ukianzia kujengwa karne ya 3 na kumalizika karne ya 17. Kuna zaidi ya minara ya walinzi 20,000 kando ya ukuta huo, kwani ilijengwa kulinda nchi dhidi ya uvamizi kutoka kwa wahamiaji na maadui na kurahisisha kukusanya ushuru wa bidhaa za hariri zilizosafirishwa kando ya barabara za ukuta huo kuingia China. Hivi leo ukuta huo ndio kivutio maarufu zaidi kwa watalii nchini China na huvutia zaidi ya wageni milioni 10 kwa mwaka. 2. Taj Mahal, Agra, India. Uzuri wa jengo hili ni wa kupitiliza na kulifanya kuwa kivutio kikubwa cha utalii ndani ya India na nje ya mipaka yake. Historia yake ni ya kusikitisha, yenye machungu au pengine ya kupendeza. Unaweza sema kwa sababu za jengo hili kuwepo ni ishara ya upendo na mapenzi mazito kati ya mfalme na mke wake watatu. Historia hii inavutia kuisoma na inafundisha mengi, kwani ni ya kweli na ya kusisimua iliyojaa upendo mwingi na uaminifu. Taj Mahal inasimama kwenye ukingo wa mto Yamuna. Taj Mahal ni kitovu cha wafalme wa Mughal hadi walipohamisha mji mkuu wao hadi Delhi mnamo mwaka 1637. Taj Mahal ilijengwa na mfalme wa tano wa Mughal, Shah Jahan, mnamo mwaka 1631 katika kumbukumbu ya mke wake wa tatu lakini anayependwa zaidi. Malkia huyu aliitwa Mumtaz Mahal, binti wa kifalme wa Kiislamu wa Uajemi. Alikufa punde tu alipokuwa akijifungua mtoto wake wa 13 akiandamana na mumewe huko Burhanpur katika kampeni za kivita. Ndani yake kuna makumbusho ya kaburi la Mumtaz Mahal, mke kipenzi wa mfalme Shah Jahan. Inasemekana kuwa zaidi ya wafanyakazi 20,000 walijenga mnara huo na zaidi ya tembo 1,000 walitumiwa kusaidia usafirishaji wa nyenzo nzito wakati wa ujenzi. Makaburi hayo Huvutia wageni zaidi ya milioni 8 kila mwaka. 1. Mnara wa Eiffel, Ufaransa. Mnara huu wa chuma wenye sakafu tatu unasimama katikati ya jiji la Paris. Ulijengwa kwa maonesho ya ulimwengu ya mwaka 1889 kusherehekea kumbukumbu ya miaka 100 ya mapinduzi ya Ufaransa. Mnara wa Eiffel una urefu wa futi 1062. Ulijengwa na Alexandre Gustave Eiffel na timu ya wahandisi. Ikiwa unataka kupanda kwa kutumia ngazi hadi kwenye jukwaa la pili la mnara, kuna ngazi 704 za kupanda. Lakini kwa bahati nzuri pia kuna lifti hadi ghorofa ya pili ya mnara. Mnara huo umetembelewa na zaidi ya watu milioni 250 tangu kufunguliwa kwake. Na mnamo mwaka 2016 zaidi ya wageni milioni 7 walikaribishwa kutazama mnara huo. Mnara huu ni ishara ya uhandisi ambao hakika unasisimua. Kwa kifupi, Paris ina vivutio vingi tena vizuri sana kupita maelezo. Maeneo ya kuvutia kama Notre Dame, Louvre, Arc de Triomphe na mengine mengi. Lakini mnara wa Eiffel unasimama kama alama muhimu ya kihistoria ya mji mkuu wa Ufaransa. Huwezi kupinga hilo. Tunaweza kusema kuwa kwa kuzidi kubuniwa na kuvumbuliwa kwa alama muhimu za kuvutia za kitalii kunaonesha umuhimu wa sekta hii nyeti, si tu kwa taifa bali hata kwa wasafiri na watalii. Bado ni jambo la kawaida kwa watu kufikiria kuwa lengo kuu la kusafiri na kutembelea maeneo muhimu ya kuvutia ni kuchukua picha nyingi iwezekanavyo za alama na vivutio vingi maarufu, hasa wale ambao wanaenda kwa safari yao ya kwanza. Ulimwengu una sehemu nyingi za kushangaza za kihistoria. Katika makala hii, hizi ni baadhi tu, ingawa zilizotajwa zinaweka na kushika alama pendwa zaidi. Tunaweza kusema hizi ndio bora zaidi, lakini hata kama hautafikia hizi, kuna nyingi zaidi huku na kule katika kona zote za dunia ambazo zinafaa kuona na zinastaajabisha. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Kwa makala zijazo tutakujuza zaidi sehemu hizi muhimu kwa kulenga bara la Afrika. Tupia komenti yako na subscribe kama kawaida kupata makala nyingi zaidi.